Hello, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu, naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Kama hujasubscribe, subscribe hapo juu. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza hair spray. Hiyo picha unayoona hapo juu, hii hapo ni darasa letu la bidhaa za nywele lipo kwa WhatsApp. Kama hujajiunga, jiunge, usije ukasema sijasema. Jiunge darasa la WhatsApp ujifunze mambo mbalimbali kuhusu bidhaa za nywele. Nini maana ya hair spray? Hair spray ni bidhaa inayotumika kushikilia nywele mahala pake, kuziongezea unyevu na kuboresha texture. Hairspray hutumika kusaidia kudumisha muonekano unaotakiwa wa nywele. Unatengenezwa kwa kutumia viungo kama vile polymers, solvents, propellants, conditioning agent na UV filters. Hivyo ndo vitu ambavyo vinatumika kwenye kutengeneza hairspray. Twende tukaangalie moja hadi nyingine na vifaa vyake. Malighafi zinazotumika kutengeneza hairspray kama vile polymers. Polymers kazi yake kutunza na kuifanya nywele kuwa imara. Mfano wa polymers inaweza ikawa carbomer au PVP. Mfano mwingine, kitu kingine ni solvents. Solvent husaidia kuyeyusha polymers na kusaidia kutumika kama na kutumika kwake. Mfano kama glycerin inaweza kutumika kama solvents. Propellants husaidia kuwezesha kuwa katika mfumo wa chembechembe, husaidia bidhaa kuwezesha kuwa katika mfumo wa chembechembe za hewa. Hii kama butanes na propanes, hii hatutaitumia. Na kitu kingine ambacho tunakitumia hapa ni humectants. Humectants kama vile glycerin, hii kwa ajili ya unyevu. UV filter husaidia kulinda nywele kutokana na madhara ya jua. Hapa tunaweza kutumia titanium dioxide. Kitu kingine unaweza kutumia fragrance kama vile essential oil tunaitumia. Antistatic agent, hii kwa ajili ya kupunguza umeme kwenye nywele. Hii tunatumia e-wax na jojoba oil. Na kitu kingine namba 9 ni film forming agent. Hii huunda na kulinda nywele kama vile e-wax na glycerin zitafanya kazi hiyo. Kitu kingine ni preservative kwa ajili ya kufanya bidhaa yetu ikae muda mrefu ili isiharibike. Sisi tutatumia DMH au GMO Plus. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tutakwenda kutumia. Hayo majina ya Kiingereza magumu yasikuzubaishe kama polymers, solvent, propellants, humectant. Twende mbele, nitawatajia kifaa kimoja hadi kingine vitu gani nimeviweka. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga. Twende kwenye video inayofuata namna ya kutengeneza. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Karibu. Okay, sasa twende kwenye hatua za utengenezaji wa hair mask. Ni rahisi kabisa kama hivyo unavyoona. Ngoja tuone mahitaji mawili matatu. No, sio hair mask bwana. Nimetoka kurekodi hair mask. Hii ni hair spray. Umeona nina hii hapa inaitwa olive oil kama hivyo unavyoona, kazi yake kubwa kuleta unyevu na kufanya nywele zikue. Nina mafuta ya ubuyu kama haya unavyoyaona hapo. Umeona? Kwa hiyo nina olive oil, nina au jojoba oil. Unaweza kutumia olive oil au jojoba oil. Ninatumia na Polar Wax, wengine wanaita e-wax. Zote hizi natumia katika utengenezaji wa hair mask. Leo hair spray. Sole sana jamani. Nitoka kurekodi hair mask hapa kwa isha nikaa. Kwenye hair spray zinatumika zote hizi, bila kusahau na hibiscus, rosella kama hivyo unavyoona hapo. Hizo ndio vitu ambavyo nakwenda kuvitumia wakati wa kutengeneza hair spray. Kwa hiyo kitu kingine nina spatula kwa ajili ya kukorogea, nina karafuu kiasi kama hii unavyoona hapo. Hivyo ndio vitu ambavyo nakwenda kuvitumia. Kazi yake kubwa karafuu hii hapa mdalasini na poda zingine ambazo umeziona hapo, kazi kubwa ni kukuza nywele na kupambana na dandruff na kufanya nywele zing'ae. Nina DMH kwa ajili ya kutunza ili ikae muda mrefu isiharibike. Nina minti hii kwa ajili ya harufu, sio lazima uiweke, ila tunaweka kwa ajili ya kutunza, kuweka harufu mzuri. Twende kwenye hatua za utengenezaji. Unapima maji yako kama hivyo unavyoona hapa. Maji ambayo tunatumia ni distilled water. Umeona? Tukishapima maji tunakwenda kuchanganya kwenye ule mchanganyiko ambao una hibiscus kama hivyo unavyoona. Hakikisha haya maji yanakuwa na vuguvugu, kwa hiyo unachanganya kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa naweka mdalasini kama hivyo unavyoona hapo, nachanganya vizuri kabisa vile vitu vyangu vyote ambavyo vya herbs na vichanganya pamoja. Umeona? Kama hivyo nimeshaweka pembeni. Naenda kwenye kitu kingine, nachukua bika yangu naanza kuweka hii, na kitu ambacho nakwenda kutumia, na tukwenda kutumia shea butter. Kazi ya shea butter ni kuleta unyevu na kufanya nywele iwe laini ya kung'aa.
ili iweze kukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo natuweka shea butter kiasi kama hivyo unavyoona hapo, naweka shea butter kiasi, natengeneza kiasi kidogo sana. Umeona? Naiweka vizuri kama hivyo unavyoona hapo. Kwa hiyo nikishapima shea butter, kitu kingine ambacho nakwenda kuweka jojoba oil. Nakwenda kuweka jojoba oil kama hivyo unavyoona, nakwenda kuweka kipimo kile ambacho kinahitajika. Jojoba oil yana kazi nzuri sana kwenye kulainisha nywele na kuleta mng'ao na kufanya nywele isikatike. Kwa hiyo hapa nakwenda kuweka jojoba oil kama hivyo unavyoona hapa. Kitu kingine ambacho nakwenda kuweka, nakwenda kufungua hii hapa nani yangu ya Polawax, kisha nakwenda kuchanganya na Polawax. Napima Polawax kama hivyo, napima Polawax niweze kuweka kiasi hivyo. Na vipimo vyangu vipo vya kidogo sana kama hivyo unavyoona mpaka ujazo wa lita 5, na mbele utazidisha wewe kutokana na wewe unataka kuzalisha kiasi gani, na inategemea na uzalishaji wako unazalisha kiasi gani. Kwa hiyo vipimo vyangu viko hivyo, sio sema mwalimu amezalisha kidogo kidogo imekuwaje. Kwa hiyo baada ya hapa nina hii michanganyiko miwili. Umeona nina maji humu, umeona nina karafuu, nina mdalasini na hibiscus. Umeona huo mchanganyiko A, phase A. Phase B, umeona una shea butter, una jojoba oil na una Polawax. Huo ndo mchanganyiko B. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya sasa, nakwenda kuweka kwenye double boil. Nimewasha jiko langu kama hilo unavyoliona hapa, nimeweka maji kwenye sufuria, ninaanza kufanya double boil huu mchanganyiko wote. Tunafanya double boil kama hivyo. Hapo uko tayari. Kitu ambacho kitafuata hapa, nitachuja zile herbs ambazo nilizifanyia double boil. Muona rangi ya hibiscus imetawala zaidi. Kama upendi kutumia, unaweza usitumie ukatumia herbs zingine. Ila mimi nimetumia hii hapo. Pia naipenda kwenye rangi yake, pia inaleta rangi, kwa hiyo sitaweka rangi. Nimeshachuja hapa. Kitu ambacho nakifanya sasa, ninakwenda kupima tena ili niweze kujua na mchanganyiko kiasi gani. Kwa hiyo sasa nina mchanganyiko kiasi gani? Umeona nina mchanganyiko kiasi gani ili nijue nachanganya vipi. Lazima upime. Ukipima vibaya unapata majibu tofauti, utakuta pH imepanda, pH imeshuka. Kwa hiyo pH ikipanda, pH ikishuka inakupa matokeo ya tofauti. Kwa hiyo jitahidi sana kufuata vipimo kama ambavyo inatakiwa. Usisahau kuweka komenti yako kuniambia uko mkoa gani. Baada ya hapa naweka glycerin kiasi na kwenda kuchanganya kwenye mchanganyiko wangu ule wa maji kama hivyo unavyoona hapa. Usisahau kuniambia niko Mwanza, niko Kolkata India, niko Miami, niko London, niko mji gani ule maarufu sana? Kuala Lumpur. Niambie popote pale ulipo. Mimi napenda sana comment zenu za kuniambia tuko wapi. Kwa hiyo tuna share vitu mbalimbali, najua fulani yuko sehemu fulani, fulani yuko sehemu fulani. Kwa hiyo usisahau kucomment kuniambia niko sehemu fulani. Pia usisahau kujiunga madarasa yetu ya WhatsApp. Tuna madarasa ya aina mbalimbali. Nitafute niambie Mwalimu Saranga nataka kujifunza kitu fulani. Mimi nitakupa utaratibu, ila utalipia, maana sio bure, utalipia ili uweze kujifunza, kwa sababu kuna msemo unasema kama elimu gharama, fikiri kuhusu ujinga. Mimi najua ujinga ni gharama zaidi kuliko elimu. Kwa hiyo lazima ulipie ili uweze kufuta ujinga, ili uweze kujifunza kile kitu ambacho haujui, au ili uweze kuongeza ujuzi kile kitu ambacho ulikuwa haujui kivile, au unajua unataka kujua Saranga anafanyaje hichi kitu. Kwa hiyo hapo umeona nimeweka mchanganyiko wangu A na B ule nimeunganisha pamoja, nimeupiga kama hivyo. Hair mask hii ni hii hair spray. Kama kuna sehemu nimetaja humu kwenye hii video ya hair mask, ujue hiyo ni hair spray. Hapa naweka DMH. Hair spray haiwi mzito, inakuwa nyepesi kama hiyo. Na hata kwenye nini bomba lake linaloweka ni ile ya spray, afu baadaye unakwenda kupuliza kwenye nywele kwa ajili ya kuleta unyevu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa hilo. Naweka minti, perfume sio lazima, kuna watu wengi sio watumiaji wa perfume. Kwenye bidhaa za nywele nyingi hawaweki perfume. Kwa hiyo ila wengine wanapendelea, wengine wana allergy. Kwa hiyo kuwa makini sana, kama unaweka weka kwa mbali sana, isiwe kali ikaboa. Kwa hiyo hiyo ndo hair mask yetu. Tumeweka DMH kwa ajili ya kutunza, tumeweka minti. Hivyo ndo vitu ambavyo vinatakiwa viwekwe. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Nikuage, bye.